Tumia lemon kumaliza matatizo ya maadui. Tumia lemon kumaliza matatizo ya maadui. Maadui wamekuzunguka kazini, wamekuzunguka nyumbani, wale uliozaliwa nao, wale uliosoma nao, wale unaofanya nao kazi, wale wamekupa majirani, wale watu unakaa nao unacheka nao, wengine hawakutakii mema. Na kuombea Mungu ujue jinsi ya kutumia lemon. Lemon itaweza kutumika kwa maombi haya. Utachukua lemon uikate katikati. Ukishaikata katikati, chukua mchanga wa kwenu siku ya kuzaliwa kwako. Siku ya kuzaliwa kwako, chukua mchanga wa nyumbani wa kwenu, weka katikati ya lemon mahali umekata. Chukua chumvi ya mawe, ongeza. Funika vile ilivyo, funga vizuri, alafu utashika kwa mkono wako. Alfajiri na mapema ule usiku wa manane, utaanza kuomba maombi ya moyo wako ukitumia neno la Mungu, Marko 11 mstari wa 24. Pia ukitumia Zaburi 33, pia ukumbuke Mathayo 12:37. Maana kwa kinywa chako utahesabiwa haki, kwa maneno yako utahukumiwa. Pia usisahau katika kitabu cha Hesabu, Mungu anasema, waambie wana Israeli chochote ambacho watasema masikioni mwangu ndicho nitakapowatendea. Sema maneno ya moyo wako kulingana na hali ambayo unapitia ukiwa umeshika lemon hii katika mikono yako. Zungumuza yale unataka yote. Zaburi 23 usiiache nyuma, Zaburi 35 usiiache nyuma. Maadui zako hawatasimama. Wale ambao wamepanga matatizo, wameapa ya kwamba hautawahi kuendelea, hautawahi kufaulu, hautasonga mbele kimaisha, hawa watapigwa na aibu, maana Mungu atakutetea. Mungu atakuwezesha katika swala hili. Utaona mabadiliko mengi, maana maadui hawa husababisha matatizo mengi wanapoingia katika maisha yako. Huu uadui unaanza vipi? Unaanza wakati Mungu anakusaidia. Wakati Mungu anaanza kusaidia, wakiona kwamba Mungu ameanza kusaidia, wanatengeneza uadui. Ukioa mapema, wanaanza kutengeneza uadui. Unaona, ukitangaza maono yao au ndoto yao kwao, utaanza kufungua milango ya maadui. Wakiona ishara ya wewe kuwa mtu mkubwa baadaye siku za usoni, basi hiyo ni milango ya kukupiga uadui. Wakikuona ukitembea katika baraka za Ibrahimu, watakuona ukiwa ni mtu wa uadui. Unapokuwa wanaweza enda pia kutafuta kwa waganga wale wanasoma nyota na nini, kujua mambo yako ya baadaye. Wakiona ya kwamba wewe ni mtu ambaye utakuwa na future ambao ni nzuri, wanapanga mipango ya kuilemaza, kukuharibu. Wakati ambapo watu ambao umekuwa nao wanakujua, wale ambao wanajua maisha yako ya kitambo, wanakataa kukubaliana na vile Mungu amekufanya saa hii, basi unatengeneza uadui. Wakati ambapo unadhihirisha imani yako ndani ya Mungu, badala ya kuwaomba misaada, sasa unasimama kwa mikono yako unaomba Mungu msaada, wanaanza kuwa maadui zako. Wakati ambapo wanaona ya kwamba unawasaidia, badala ya wao wangekusaidia, wao wanaona kwamba wao ndio wanafaa wao wakikusaidia kila ambacho wewe unawasaidia. Hiyo ni milango ya mipango ya kufungua milango tena ya uadui katikati yako na wao. Unaweza ukatumia limao kuweza kuharibu hiyo mipango, kutawanya na kusababisha mambo mema yasimame maishani mwako. Kutana na maadui zako kupitia kwa huduma hii. Waangushe ngome zao na madhabahu yao yasiwe na nguvu, yasisimame kinyume na wewe. Angusha mipango yao mibaya, itawanye. Ukate hii lemon, uweke chumvi ndani, uweke mchanga, uchote mchanga siku ya kuzaliwa kwako na uweke hapa. Ufunga, alafu uombe moyo wako kwa vile unavyotaka. Kimaliza, nenda kazike nyuma ya nyumba yako. Nenda kazike nyuma ya nyumba yako. Chimba shimo nyuma ya nyumba yako, weke ndani, alafu uzike. Useme vile inavyosika hii lemon, hivyo ndivyo mambo yote haya maovu yanazikwa katika maisha yangu. Na wale ambao walipanga mabaya Vile inavyooza ndivyo mambo yao inaoza. Hivyo ndivyo utakavyoomba. Shukuru Mungu, ukimaliza funika, alafu uondoka, kisha umechimba mahali ambapo hapata chimbuliwa, na wala usirudi kuangalia kama ilivyo vipi. Utaona tu mipango ya watu na wale waliokuendea kinyume, kambi zao zikiharibika, mambo yao yakienda kombo. Wale ambao walipiga wewe watapigwa wao, kulingana na vile nimekuelekeza kwa hii video. Fanya hivyo mwanangu, utaletea ushuhuda mkubwa, naye Mungu atakubariki. Asante kwa kusikiza video yangu. Bwana Yesu akupe neema. Amina.